Katika kesi hiyo iliyovuta hisia ya mamia ya wananchi wa mkoa wa Morogoro, washtakiwa Idi Adam Mabena miaka 21 mkazi wa Njombe na Zuberi Thabiti miaka 30 mkazi wa Mbarali Mbeya wamefikishwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya mkoa wa Morogoro Mary Moyo, wakabiliwa na shtaka la kubaka na kulawiti wanalodaiwa kutenda Aprili 27 mwaka huu majira ya usiku katika nyumba ya kulala wageni ya TT iliyopo Wami Dakawa wilayani Mvomero. Upande wa serikali katika shtaka hilo lilofanyika faragha kwa mujibu wa sheria umewakilishwa na waendesha mashtaka Gloria Rwakibalila, Edgar Bantulaki na Kalistus Kapinga, ambapo washtakiwa wote wawili wamekana mashtaka na kesi hiyo imepangwa kufikishwa tena Juni mosi mwaka huu kwa ajili ya kutajwa, ambapo upande wa mashtaka umewasilisha kiwapo cha pingamizi la dhamana kwa ajili ya usalama wa washtakiwa kwa vile shauri hilo limegusa hisia ya jamii na kwa vile upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika, hivyo washtakiwa wanaweza kuharibu upelelezi. Katika shtaka jingine lililofikishwa mbele ya hakimu Ivan Msangi wa mahakama hiyo, washtakiwa sita wakiwemo Idi Mabena, Zuberi Thabiti na wengine wanne, Rajab Salehe, Ramadhani Ali Makunja anayetetewa na wakili Ignas Punge, Musi Ningai na John Peter maarufu kama Paroko, wakazi wa Wami Dakawa wilayani Mvomero, wanadaiwa kusambaza picha chafu na za ngono kwa njia ya mtandao wa WhatsApp kinyume na sheria ya makosa ya mtandao namba 14 ya mwaka 2015. Washtakiwa wote sita wamekana mashtaka, ambapo upande wa mashtaka ukiongozwa na mawakili watatu wa serikali uliomba washtakiwa wanyimwe dhamana kwa usalama wao na kutoharibu upelelezi kwa vile bado haujakamilika, huku wakili wa mshtakiwa namba 4 ukiomba kuwasilisha kiapo cha kupinga mshtakiwa kunyimwa dhamana, ambapo suala hilo la dhamana katika shauri hilo litafikishwa tena Juni mosi kwa ajili ya kujadiliwa na washtakiwa wote wamerudishwa rumande. Katika hatua nyingine, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Ulrich Matei ameiomba serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwawezesha jeshi la polisi kupata mtambo mkubwa wa kuchunguzia makosa ya kimtandao badala ya kutegemea uchunguzi wao kutoka mtambo wa mtandao wa simu za mkononi.
Niombe serikali kupitia wabunge ambao bunge linaendelea bungeni kuiwezesha jeshi la polisi. Tukio hili na wizi wa mitandao ni matukio ambayo ya kimtandao sasa yamekuwa mengi. Wizi wa fedha unatokea, watu wanaripoti sana taarifa hizi. Sasa jeshi la polisi likiwa na mtambo wa kuweza kuzuia, badala ya kutumia wenzetu wa Tigo, Vodacom na Airtel, tukiwa na ule mtambo pale makao makuu ya jeshi, ni rahisi sana matukio haya ya kukabiliwa na wananchi wakaishi free.
Katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Morogoro, ambapo washtakiwa sita wamefikishwa katika mahakama hii, wawili wakikabiliwa na makosa ya kubaka na kulawiti, ambapo mashauri haya yamesikilizwa faragha kwa mujibu wa sheria. Lakini shtaka jingine ni la kusambaza picha chafu kwa njia ya mtandao lililowakabili washtakiwa wa sita, na mashauri haya yote yamepangwa kusikilizwa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu, huku shauri lile la kusambaza picha kwa njia ya mtandao dhamana yake ikiwa bado haijakamilika. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Morogoro, Ida Mushi, ITV.